Ana shamba sasa, ataka kuenda benki kuchukua loan, kisha waeke hiyo title deed rehani, na una nia ya kuwa hutorudi kulipa hiyo loan, na watu wa benki watachukua hilo shamba kama hukulipa. Je, hukumu yake ni ipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, farihanun maqbudha fa in amina ba'dhukum ba'dhan falyuaddi alladhi utumina amanata walyattaqillah. Rehani ni nini? Rehani ni malun, ni mali inawekwa kwa ajili ya deni, yustawfa inda ta'adhuri alwafa, yale mali humfaidisha ule alokukopesha wakati ule alokopesha akishindwa kulipa ile deni. Na haina sharti lazima rehani iwe na thamani zaidi kuliko lile deni. La, inaweza kuchukua deni la milioni nikakupa kitu cha 10,000, ni makubaliano mimi na wewe, na naweza kuchukua 10,000 nikakupa deni la milioni. Sasa tunapoandikiana kwamba hii deni mimi nitakulipa kwa muda wa mwaka, nisipolipa una haki ya kuitukua hii rehani, lazima tukubaliane hivyo. Lakini tukikubaliana una haki ya kuuza utukue haki yako, sifai kukitukua kile kitu kilichowekwa rahani, bali ni langu mimi kukiuza kile kilichowekwa rahani nikatukua haki yangu. Ifahamike hapa kuna tofauti. Nikikwambia mimi hii simu mimi naiweka rahani, nipe 1,000 kwa kiasi cha mpaka Idi, nikiwa nimekulipa utanregeshea mwenyewe, nikiwa sijalipa iuze hiyo simu, tukua 1,000 yako, zibaki yao niletee mwenyewe kile utakachopata. Hapa sifai kutukua simu, nafaa kuiuza simu ikifika ule muda nitukue haki yangu, nimregeshee haki yake. Ama tumekubaliana nikiwa sikurudisha, tukua wewe hiyo simu, na haki naitaka nitaitukua, nataka nitaiuza, ni haki yangu. Sasa sawa nimepata zaidi, sawa nimepata kidogo, mimi na bahati yangu, kwa sababu kama mimi ile deni nimeinunua kwa kupitia ile simu. Kwa hiyo ikiwa makubaliano yenu ni hayo kwamba usipolipa atukue yeye lile shamba, sawa, haina neno. Naam, hapa.